Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
12.
Walipaswa kufika lini?
Tarehe 5.
Hawajafika. Maana yake kuanzia kesho, kama hayupo mpeni mtu mwingine. Tuna maombi ya kutosha.
Kuhusu changamoto ya wafanyabiashara wengi kushindwa kuingia kuhamia sokoni, manispaa inaendelea utaratibu wa kuandikia barua ili waweze kurejea sokoni, na wakishindwa basi kuna kamati ambayo pia Mheshimiwa DC ameiunda itatusaidia kwa ambao watakuwa wameshindwa kabisa, hivi tuweze kuvigawa upya hivi vioski na vizimba. Lakini pia manispaa imeendelea kutoza tozo ambazo zipo kwenye sheria ndogo ya manispaa, japokuwa malalamiko ya hapa na pale, kiujumla zinatozwa, tozo zimekuwa chini, kwa sababu tozo hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni bylaw ambayo imetungwa toka 2008. Hata ukiangalia ni ina muda wa miaka 13 na ndio bado tunaendelea kutumia hiyo hiyo. Na soko hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama, kwa sasa hivi linafunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 4, lakini tutaona huko mbele kuangalia usalama wa wafanyabiashara na wananchi na mali zao, kama itawezekana tutaweza kulifanya liwe linafanya masaa 24. Manispaa kwa kushirikiana na TARURA tuliomba fedha kutoka serikalini na ninao furaha kuwataarifu kwamba fedha hiyo tumeshaipokea kwa ajili ya kujenga mitaro ya kuzunguka soko hili, na fedha hii imeshapokelewa, iko idara ya TARURA na tayari wanajiandaa kuja kuendelea na utaratibu wa kutengeneza mitaro hii ili kuendelea kulinusuru soko letu lisije likajaa maji. Lakini pia manispaa ipo kwenye mchakato wa kuanza ujenzi wa uzio kuzunguka soko ili kuongeza usalama wa mali za wafanyabiashara na vyombo vya usafiri.
Tuwe na msimamo mmoja. Kama wote tuingie ndani ya soko, tuingieni ndani ya soko. Tusiwe na wafanyabiashara watakaoingia ndani ya soko kule juu, lakini wako wengine wanaofanya biashara pembeni pembeni hapa. Tusiwe na double standard ya namna hiyo. Simamieni watu wote ambao wanafanya biashara sawa, tufanye sehemu moja, ni ndani. Hawa wanaokaa pembeni hapana. Lakini mnaweza mkawatafutia kama wanataka kukaa huku nje, watafutieni sehemu nyingine, lakini iwe mbali na hapa. Tafuteni hata kule, sijui unaita nini, waende huko fanya biashara, si hapa, si hapa. Naombeni mjue hilo na simamieni, simamieni. Manake nimepata malalamiko kule juu, wanasema sisi tunauza vitu hivi, lakini wateja watakujaje huku juu kama wanapata vitu hivi hivi hapo nje, hapo chini? Mkurugenzi, naomba tulione hilo, tuone tuwatendee watu hawa haki. Utakuwa hakuna maana ya bilioni 17 kupewa na rais. Nimesema kwani tuna mikoa mingapi nchi hii? Ninyi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuwapa bilioni hizo 17. Hasa tukawa na white elephant, yani mradi mkubwa lakini hauna maana yote, hakuna watu. Hii si sawa sawa. Nimeelekezwa kwamba changamoto nyingine ni changamoto ya sehemu ya kushusha abiria, lakini nimeambiwa TARURA, kwanza mna mambo mawili, watu wa TARURA wako hapa, wapo hawapo? Mtu wa TARURA hayupo huko huko aliko, apate hii message. Anazo fedha, amepewa milioni 300 na ngapi?
70.
Milioni 370. Tunalo tatizo kubwa sana la maji. Yakishanyesha mvua ya maana hapa tunaanza kutafutana, kwa sababu mitaro yote yote inajaa. Mitaro hii ikijaa, haya maduka yote, mnakumbuka mwaka jana haya maduka yote yalifungwa. Tulishinda wiki nzima hakuna biashara hapa Morogoro, kwa sababu maduka yamejaa, maji yamejaa, matope yameletwa. Kwa hiyo tulikuwa na ugomvi na mkurugenzi kwa tafuta malori huko anakojua tuhamishe haya matope. Sasa Serikali imetupa milioni 370 kwa ajili ya kutengeneza mitaro. Kwani hilo jamani ni dogo? Na anaanza hata haya maeneo ya sokoni na kwingine, ili tupate uhakika wa maji kunyesha, mvua kunyesha, maji yapite yaende huko. Anzeni kazi hiyo. Mnaona mvua yanaanza kuchachamaa, lakini fedha mmeshapata kwenye account. Mmeambiwa na mkurugenzi ili kumaliza ile la kushusha magari, kushusha abiria, mmekubaliana TARURA na halmashauri manispaa kutengeneza sehemu moja hapa hapa mbele mahala pa kushusha. Manake hao watu wetu na hao wa VI sawa, Mungu anawaona. Wanashusha kila mahali, furugu mechi. Sasa lazima wawe na discipline.